Wow. Now, kwanza, I'm not happy. Ya pili, continue subscribing before nipasuke. Nataka kupasuka hapa. Nitoboe siri zote ambazo naona yanaendelea hapa. Sisi hatutaki ujinga. Sisi kama fans, no one can fool us na vitu za uongo. Mganga hajigangi. Na wewe ukijaribu kukuja hapa na uongo na kuharibu kazi ya Senior Dave, wewe Ndolo na huyu Nguko Wangoli, mtatujua. Si kitu asikudanganyi, huwezi kufa. You can die easily. Unaweza chinjwa tumbafu. So this is what is going on here. But watu si wajinga bwana. Watu si wajinga. Watu si wajinga. This is the most dangerous episode ever. Mwenye atachukua vitu ambazo huyu Nguko Wangoli anasema serious, you also you are mad. Because hizi vitu huyu jamaa anasema ni za uongo, za uongo, za uongo, za uongo. I can't trust you anymore. DCI Fred. DCI Fred, nataka unisikize vizuri kwa makini. Hawa vijana wanafanya Senior Dave kazi. Wachana na hao kabisa, leave them alone. Leave them alone. Kama umerogwa utaniambia kama umerogwa na huyu mganga. Kwa sababu huyu mganga kuna dawa ameweka hapo. Amekuja tu kuvuruga hiyo nini, hiyo studio. Na anashindwa, Ndolo si alishikwa, ako nje tena. Ndio nilisema hapa mnafanya kazi zero work. Hapa mnafanya kazi zero work. Kitu hawa jamaa wanataka, they just want to frustrate Tom ili wapate pesa yao. Tom alikula pesa ya mganga, Tom akakula pesa ya Ndolo. Sasa hizi yote sarakasi zote zinakuja kwa sababu ya Tom. Na sijui imbe Dave pia sijui umerogwa. Who told you to call Tom there? Na umejua kila time ukiita Tom mambo kama hizo lazima zitokeze. Alafu Senior Dave, jifundishe kuomba. Hujui kuomba, unaita mtu na kuombea na wewe ndio hiyo studio yako. That's very bad indeed. Ndolo, I'm warning you, Ndolo. Ndolo, daktari ya Mama Sifuna alichinjwa. Alichinjwa live, live on camera. Who are you? Eh? Ndolo, who are you? Kwanza, let me tell you. Huyu daktari, let me tell you here. Awache kusinzia ndo Champe. Yeye amefukuza Champe hapo. Let me tell you. Huyo ndiye amefukuza Champe hapo ili watu waone ati Champe ndiye ameleta hayo sarakasi yote. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, hakuna. Hakuna. Hata unaweza pata Champe sasa amerogwa. Hakuna Champe hawezi kufanya kitu kama hata nafanya sijui uliemwenda kumwokoa msituni nikiwa na yeye. Si anasema tu Champe direct. Urongo. There's nothing truth there. Hakuna kitu ya ukweli hapo. Haya yote ni kuzinzia hao wafanyakazi wa Dave, wavuruge studio ya Dave ili Dave afunge, Dave angene ile roho ya nimechoka, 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 aache na hiyo kazi. Lakini kitu ambacho unasema hapa unasinzia hao wafanyakazi wa Senior Dave. Nothing. So Fred, usikuwe mkali sana as if you don't know Ndolo ni mganga na huyo jamaa pia ni Nguko Wangole pia ni mganga. Huyo jamaa amekuja kuroga nyinyi hapo ili avuruge kazi ya Dave. Si unasikia ulisema ati hiyo watu nitapeleka ndani wote, kama hata kuna hata utabaki bila director, tafuta director mwingine. Hiyo ni nguvu ya shetani. Don't give shetani nguvu. Hakuna, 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 hakuna kitu kama hiyo sijui. Oh, Champe ndiye analeta hiyo mambo. Hiyo ni urongo ya shetani na urongo ya hao watu wanataka wakakuconfuse, uache na story ya kufuata watoto wa Tom, tafute story ingine.
Kitu kama hii hatutakubali na hatutakubali na hatutakubali. Mimi nakwambia kama utaona hii video usikubali na vitu kama hizo. Hao wafanyakazi wako wako sawa na hakuna kitu mbaya na hao, hiyo ni nguvu za shetani. Na kama huyu mganga anajifanya yeye ni mwerevu, nitafutie Danugula mnyonga mchinje kabisa. Amuita Rariaga. Sometimes mambo ikikuwa ngumu hivi, jaribu tu kuwa tuna ujasiri ya kusoma messages na ufanye venye watu wanakwambia. Call Riaga. Riaga is the only person can help you now. Riaga, I like Riaga. I really like Riaga the lion. That guy is doing great. He's doing a great job. So, ukiwa na matatizo kama hayo, au mimi uganga sikudanganye ukasirize na wafanyakazi wako. Mm. Hii hatutakubali kitu kama hiyo. Wewe fanya kazi yako na fuatilia nini watoto wa Tom venye wanafuatilia. Wewe ndio uliita Tom hapo. Kama huyu akona wivu na akona beef na Tom, waenda malizane huko nje, si kwa studio yako. Na hii studio yako iko na shetani. Nataka only water imwagiwe hapo. Hii studio iko na shetani kweli kweli. Kweli kweli, studio iko na shetani, sikudanganya. So mimi sina mengi la kusema na kitu na mgwe kitu ambayo nakurudia ufanye, jifunza kuomba, jifunza kuomba Mungu, jifunza kuomba. Usikuwe na hasira, shindwe katika jina la Yesu, ushindwe katika jina la Yesu. Hizo ni nini? Unasika mtu na hasira, si unaomba. Hakuna kitu unafanya, jifundishe kuomba. That's the only thing I can tell you. Continue subscribe my YouTube channel tufikishe 2000. Otherwise, bye bye. Yes.